Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu ambaye umetutegemeza kwa mkono wako wenye nguvu tangu asubuhi hadi kufikia majira haya. Baba, tunakushukuru kwa sababu tumeuona mkono wako ukituatamia kwa namna ya kipekee. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Na mimi ninanyenyekea mikononi mwako Baba nikisema asante, naomba uturehemu tulivyotenda kazi yako kwa mkono mlegevu. Ninaomba Baba yangu tusamehe uovu, makosa na dhambi ambayo tumekutenda katika siku ya leo, na ninaomba ututakase kwa damu yako thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Majira haya tena, Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutufundisha kwa habari ya neno lako la uzima na ikaweze kuponya mioyo yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni kutujalia kuwa hivi tulivyo jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametutetea tangu asubuhi katika majukumu ambayo tumekuwa nayo, na kama tuliambatana pamoja na wewe asubuhi, niliweka msingi wa kitu ambacho nilitamani Pasaka ya mwaka huu itufundishe, na nilikupa kama token ya kubeba kwenye maombi yetu ya leo kwamba Mungu kwa Pasaka ya mwaka 2022 itupe kiu ya kutamani kuwa na karama za rohoni. Na nikakwambia jioni tutajifunza tunapozungumza karama za rohoni tunamaanisha nini na kwa nini Bwana Yesu aachilie karama za rohoni kwenye kanisa. Kwa nini Bwana Yesu aachilie karama za rohoni kwenye kanisa? Mpendwa mwana wa Mungu, kimsingi Bwana Yesu alikuwa na nia njema kabisa kuachilia karama za rohoni. Na tunapozungumza kwa habari ya karama za rohoni, karama za rohoni ni neema ya uweza wa Mungu katika utendaji wa kazi mbalimbali kwenye kanisa. Ni uweza muhimu wa Roho Mtakatifu ambao Mungu huwa anampa kila mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ili aweze kufanya kazi ya Mungu katika kanisa na hapa duniani. Huu ni uweza wa muhimu na ni zaidi ya uweza wa kawaida wa kibinadamu. Nataka uelewe hili. Karama za rohoni Mungu anapoziachilia ndani ya mtu ndizo zinazomsaidia aweze kulitimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu amemwitia hapa duniani. Mungu anapotupa kazi ya kuifanya hapa duniani, nyuma yake huwa anatupa viwezesho, anatupa neema na uwezesho tuweze kukamilisha hiyo kazi. Ndio maana ni muhimu kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Mungu ametoa karama hizi ili tuweze kuifanya kazi yake. Ninafahamu Mungu ametoa karama mbalimbali za kawaida za kibinadamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini linapokuja kwa habari ya karama za rohoni, karama za rohoni ni kitu cha kipekee ambacho Mungu amekitoa kwa ajili ya kazi maalum katika mwili wake Kristo, yani kanisa. Kwa sababu kazi ya Mungu msingi wake ni rohoni. Ndiyo maana Roho Mtakatifu ametoa karama mbalimbali za rohoni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kimsingi kabisa Mungu tayari amekwisha kuandaa viwezesho, amekwisha kuandaa vitendea kazi. Karama za rohoni ni vitendea kazi, ni viwezesho ili sisi tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Bila karama za rohoni, maisha ya kushindana katika ulimwengu wa roho kama kanisa hatutayaweza. Bila karama za rohoni, kazi ya injili ni ngumu. Bila karama za rohoni, injili tutaifanya kwa namna ambavyo hatuwezi kutimiza kusudi la Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, wokovu ni zawadi ya Mungu kwa wenye dhambi. Lakini unapozungumza kwa habari ya karama, karama za Roho Mtakatifu ni zawadi za Mungu kwa watakatifu wake kwa ajili ya kazi yake ipate kutendeka inavyopaswa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kanisa, lakini pia kama washarika, mtu mmoja mmoja, kuna ulazima wa kuzitambua na kuziruhusu karama za rohoni zitumike katika kanisa, na watu waweze kujitoa bure kabisa. Ni muhimu sana kila mmoja wetu ajue, agundue karama zake ili aweze kuzitumia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ninasisitiza, ni lazima. Nasisitiza hili. Ni lazima kila mmoja wetu aweze kutambua. Kwanza azijue, aweze kugundua karama zake ni zipi, ndipo anapoweza kulitimiza kusudi la Mungu. Karama za rohoni zinatusaidia kuitenda kazi ya Bwana Yesu sawasawa. Na ni muhimu sana kama kanisa tumtafute Mungu kwa juhudi atupe neema ya karama mbalimbali, kwa sababu maandiko yanaturuhusu. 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 Sasa kwa nini Mungu aachilie karama za rohoni kwenye kanisa? Kwa nini? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo ninaweza nikashare nawe. Naweza nikashare nawe kusudi la msingi la karama za rohoni. Naweza nikazungumza chache yamkini. Naweza nikazungumza chache na kimsingi kabisa, kusudi la msingi la Bwana Yesu kuachilia karama za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kulijenga kanisa, kuleta utukufu, kumpa Mungu utukufu, kuliruhusu kanisa liruhusu lidhihirishe utukufu wa Mungu ulioko juu ya kanisa. Labda nitaeleza kwa upana kidogo, lakini kimsingi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 Biblia inasema kwamba Mungu ameachilia hizi karama ili kuweza kulijenga kanisa la Kristo. Anasema hivyo kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 12. Anasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Sasa nitaeleza sababu nyingine kadha wa kadha, though zinaweza zikatupa nafasi ya kuchukua muda kwa siku mbili tatu, ili zitupeleke tunapoenda kusherehekea sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tumaini la ulimwengu. Hii ni siku ya furaha sana, siku ya neema, siku ya kumtukuza Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Kwa hiyo ninaamini kabisa pia mpendwa mwana wa Mungu umekuwa ukijiandaa kwa ajili ya zawadi hii nzuri ya Bwana kutupa neema ya wokovu huu ambao tunaufurahia leo. Na Mungu akubariki tu kwa kweli. Moja wapo ya kusudi la Bwana Yesu kuachilia karama za Roho Mtakatifu kwenye kanisa, moja, ni kudhihirisha uwepo wa Mungu kwenye kanisa la Kristo hapa duniani. Bwana Yesu ni mfano thabiti ambaye karama za rohoni ziliweza kutumika. Zilitumika kwa kutamka, zilitumika kwa matendo. Toka Bwana Yesu alivyopaa juu kwenda mbinguni kwenye kiti cha enzi, Roho Mtakatifu ndiye ambaye amekuwa akidhihirika katika kanisa, akidhihirisha uwepo wa Mungu Baba katika kanisa hapa duniani.
Na ndio maana Baba yetu wa mbinguni ameachilia, amesambaza karama za rohoni kwa watoto wake ili kuweza kudhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwenye hizo karama. Kudhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwenye hizo karama. Anasema Roho Mtakatifu kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 7, anasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mungu ameachilia karama za rohoni kwenye kanisa kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Karama za rohoni zinapokuwa active kwenye kanisa, karama za rohoni zinapokuwa zinatenda kazi kwenye kanisa, ni ishara ya uwepo wa Mungu Roho Mtakatifu kwenye kanisa. Tunapoona Roho Mtakatifu anaponya, tunapoona Roho Mtakatifu anaokoa, tunapoona Roho Mtakatifu anawafungua watu kwenye vifungo, tunapoona Roho Mtakatifu akilijenga, akilifariji, akilitia moyo kanisa, tunajua kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu ukitembea na kanisa husika mahali pale. Moja ya kusudi la msingi sana la Roho Mtakatifu kutoka kwenye maagano yote unayojua, Agano la Kale na Agano Jipya, ni kudhihirisha uwepo wa Mungu katikati ya watu na kuwapa ishara ya kwamba Mungu amejulikana katikati yake. Kwa hiyo unapokuwa na karama za Roho Mtakatifu ni udhihirisho ya kwamba Mungu yuko juu yako. Ni udhihirisho ya kwamba Mungu yuko katikati yenu. Ni udhihirisho ya kwamba Mungu anatembea katikati yenu. Ni udhihirisho ya kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nanyi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu ni muhimu sana tukamtaka na karama zake zidhihirike ndani yetu kama mtu mmoja mmoja, lakini pia kama kanisa la Kristo. Utanielewa sasa. Ndio maana ninasisitiza kama viongozi ni muhimu sana kuweka msisitizo wa kuhakikisha kwamba watu wanatafuta karama za rohoni kwa juhudi zote. Ni muhimu sana. Na Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi kwa namna mbalimbali kwenye kanisa, inaweza ikaeleweka kwa wanaomwamini na wasiomwamini, na hivyo ikawajenga watu katika imani zao ya kwamba oh, kumbe Mungu yuko karibu na sisi, na ya kwamba anafanya kazi pamoja nasi kulitimiza kusudi lake kwenye kanisa na kuleta baraka kwa watu wake. Hiyo italeta uamsho na kutia moyo. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu mpendwa, halafu hatuoni udhihirisho wa nguvu za Mungu, hatuoni udhihirisho wa karama, hatuoni udhihirisho wa uwepo wa Mungu, huwa inakatisha tamaa sana. Asikudanganye mtu. Sasa ninakupa siri ili tuone udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Sio jambo ambalo linaweza likatokea tu ghafla. Ninakupa siri hii. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, umeamua kuanzisha kundi lenu la maombi. Ndugu, usije ukakata tamaa mapema. Umeanza tu huduma, umeanza tu kundi lenu, au labda umeanzisha kanisa, unataka tu ghafla uanze kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Wakati mwingine huwa haviendi hivyo. Wakati mwingine inachukua muda. Inachukua muda mkae pamoja magotini kumtafuta Mungu, na Mungu huwa ana kazi moja ya kulifinyanga hilo kundi lenu. Alifinyange, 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 ajue ni wepi wananiamini kweli, ni wepi wako pamoja na mimi, ni wepi kweli wamedhamiria kunitafuta. Halafu akijidhihirisha, akijiridhisha, unaona Mungu anaanza kudhihirisha vitu kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo usivunjike moyo unapoanza huduma tu, unaona mbona sioni udhihirisho, mbona sioni udhihirisho. No, it takes a time. Baba, ninakutukuza. Asante kwa rehema na pendo lako. Nakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye anatamani kuwa na karama za rohoni. Ninakushukuru Mungu wangu, na mimi ninamwombea neema ya karama za rohoni kudhihirika katika maisha yake kwa jinsi anavyokutumikia kwa uaminifu katika maisha yake. Ninamwombea neema hii katika jina la Yesu Kristo, na ninaomba ulinzi wako Mungu jioni ya leo anapoenda kupumzika.
Baba, ninaomba ukamlinde na kumtegemeza kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Damu yako mwana kondoo ikawe juu yake, ukamlinde yeye na malango ya nyumba yake. Na Mungu ukitujalia tena neema, kesho tutaendelea kujifunza kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendo mwana Mungu, kama umebarikiwa, share na mtu mwingine pia akaweze kubarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.